Naam, mtazamaji wa Star TV, bila shaka mzima buheri wa afya. Nitumie fursa hii kukaribisha katika mjadala mkuu. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe kufahamu mambo mbalimbali yanaendelea hapa nchini. Kwa siku ya leo ndani ya mjadala mkuu tunaangalia maridhiano. Ni neno ambalo linazungumzwa sana sasa hivi nchini Tanzania kutokana na yale yaliyotokea wakati wa uchaguzi. Maridhiano ni nini na tutapita kwenye hatua gani kufikia katika hayo maridhiano? Basi hapa studioni kwa siku ya leo ninaye Saidi Miraji, huyu ni mchambuzi masuala ya siasa, yupo hapa nami Athumani Mihula mpaka tamati kipindi hiki. Ni kusihi ubaki hapo ili ufahamu mengi zaidi tajiri hapa katika mjadala mkuu. Saidi Miraji, habari kwako?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Naendeleaje?
Ah, salama.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri.
Tulionana mara ya mwisho wakati wa kampeni.
Kabla ya uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi. Tumekutana tena hapa wakati wa uchaguzi.
Naam.
Mambo yanaenda lakini.
Ah, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Leo tunaangalia maridhiano. Tunafahamu yaliyotokea kipindi cha uchaguzi. Na sasa hivi maridhiano ni wimbo unaimbwa kila sehemu. Maridhiano, maridhiano. Lakini kabla tuja kwenda mbali zaidi, tuanze hapa. Hivi tunaposema maridhiano ni kitu gani hasa?
Kwa tafsiri sio rasmi, na nitajaribu nitumie lugha ya kawaida sana, sio ya kitaalamu, ili kila anayetuona aweze kupata uelewa. Ni mchakato. Maridhiano tunaweza tukasema ni mchakato wa kuweza kuleta maelewano katika jamii. Mchakato huu unaweza kufanywa mahala ambapo labda jamii imeingia kwenye mgogoro. Kwa hivyo katika kutaka kurudisha ile hali iliyokuwepo mwanzoni ya watu kuishi kwa maelewano na utulivu, basi tunaweza tukasema hiyo ni maridhiano. Yaani tunatafuta maridhiano. Na unaweza kuwa na tofauti kidogo kwenye kusikiliza matatizo na kutoa uamuzi na kwenye kufanya maridhiano au tunasema suluhu, usuluhisho. Kusikiliza ukatoa maamuzi, maana yake ni mmoja anaweza akapata, mwingine akakosa. Au kila mtu atastahiki kupata anachostahiki na kukosa asichostahiki. Lakini kwenye kuridhiana, maana yake ni swala la give and take. Wewe unaweza kuwa unadai 10 ukapata 5. Mwingine anaweza kuwa ameshikilia 10 akaambiwa 5 zitoe ili apate yule kule. Na mkifika pahala mkaelewana mkakubaliana, maana yake mmeridhiana. Kwa hivyo katika kuridhiana ndani yake kutakuwa na kusameheana, katika kuridhiana ndani yake kutakuwa na kuelewana, kutakuwa na kulinda yale maridhiano yenu yasiweze kuvunjika na mkarudi mliko toka. Kwa hivyo unaweza ukakuta inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni kurudisha maelewano yaliyopotea miongoni mwa jamii.
Maridhiano na mwafaka tofauti yake ni upi?
Unakaribiana, lakini kunaweza kukawa na tofauti. Mwafaka mnaweza kuwa, tunasema kuafikiana, yani kama kukubaliana fulani hivi. Na katika kukubaliana mnaweza kukubaliana kutokukubaliana. Mwafaka wetu tulofikia mimi na wewe, kila mtu ende njia yake, ni mwafaka huo. Lakini tumefikiana kwamba bwana hatuwezi kwenda pamoja. Tumezungumza mwisho wa siku tunasema bwana bora tukubaliane kutokukubaliana. Yaani tuafikiane kila mtu afanye la kwake. Lakini maridhiano ni kwamba lazima tufike pahala sote tuzungumze lugha moja. Kama tulikuwa tuna tofauti, maana yake zifanye nini? Ziondoke. Na kama mimi nilikuwa na wafuasi, niwaambie wafuasi wangu, na wewe uambie wafuasi wako kama jamani, basi kwa niaba yenu katika maongezi yetu tumekubaliana 1, 2, 3.
Tukirejea kauli ya makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi alitoa siku za hivi karibuni akisema kwamba serikali imedhamiria kuanzisha mazungumzo ya maridhiano ili kuimarisha amani na umoja wa Tanzania. Maridhiano haya yanafanyika vipi? Nataka nifahamu Saidi, maridhiano ambayo hapa nchini yatakwenda kufanyika.
Yani hatua zake ni zipi? Tunaanza na nini katika haya maridhiano na nani anahusika?
Kwanza kuelewa msingi wa tatizo ni lipi. Pili, ukishakuelewa msingi, chanzo na sababu zilizopelekea kuwa na mgogoro, ujue wahusika wa mgogoro ni wepi. Tatu, je, wahusika wa mgogoro wako tayari kwa hayo maridhiano wenyewe? Maana ikiwa upande mwingine hauko tayari, maridhiano hayawezi kupatikana. Lakini kila mmoja akiwa yuko tayari, unaanza kuona njia. Lakini jengine, watu wajue na wakiri kama tatizo letu ni hili. Unajua ukienda mahakamani, kama kwenye kesi za madai, kuna vitu wanaita ku draw issues. Yaani wenyewe wanasema kuainisha mambo ambayo ndiyo yatakuwa mjadala. Kwamba wewe hoja zako ni zipi katika hili, mimi hoja zangu ni zipi katika hili. Hamwendi tu blu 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 kama mnaongea. Kuna vitu mnaviset, hizi ndio ajenda zetu. Kwa hivyo maana yake sisi tukitaka kuingia kwenye maridhiano lazima tusete ajenda zetu ni zipi. Tunakwenda mazungumzo yetu msingi wake yanakwenda kuzungumzia nini. Tukishakuwa tumeyasete hayo na tunakwenda kuyazungumzia, je, tuna mtizamo wa pamoja kama tunakusudia tufikie maridhiano? Na katika kufikia maridhiano ndio nilokuambia, kuna wakati mwingine hautapata unayoyataka kwa 100%. Ni suala la kupeana. Wewe chukua hichi, mimi nachukua hichi, tukubaliane hili, hili tushirikiane, hili tufanyeje. Lakini wakati kuna kabla ya kwenda kwenye maridhiano, wakati wa maridhiano na baada ya maridhiano, kuna vitu vinapaswa kufanyika ili kuonyesha, wenyewe tunasema dhamira njema
Hiyo kabla ya maridhiano, kuingia kwenye maridhiano.
kabla ya maridhiano. Manake mkishakukubali kutambua mgogoro wenu, chanzo na sababu zake, mkakubali wanaohusika ni nani na nani, mkakubali njia mtakayotumia. Mara nyingi kwenye kuleta maridhiano kunapaswa kuwe na mtu wa kati. Kwa sababu Waswahili wana maneno yale wanaosema mwamba ngoma huvutia kwake.
Huvutia kwake.
Ili isionekane kila mtu anavutia kwake, basi watu hupenda kuwe na mtu wa kati.
Na huyo mtu wakati anatoka ndani ya nchi ama nje ya nchi?
Anaweza kutoka popote pale. Katika taifa lenye utangamano, kama ni makundi mawili yamegongana, kwa mfano wamegongana wakulima na wafugaji, unatafuta mtu ambaye sio mfugaji, anaishi maeneo yale, na akiwa anaishi maeneo yale ana access, yani ana ile nyenzo muhimu za kuweza kujua kwa undani, kwa sababu yeye ni sehemu ya pale. Lakini kuna pahala watu wanafika wanakosa imani kabisa, wanasema sisi tutajieleza kwa huyo mpatanishi. Sasa pale pana advantage na disadvantage. Mkiwa na watu wa karibu, wanakuwa wanakujueni, wanajua matatizo yenu, chimbuko lake, sababu zake, bila nyie kuwaeleza. Na mkiwaeleza, kuna wakati mtu anajua kabisa huyu anaongopa, huyu anashajiisha tu hoja yake ionekane nzuri, huyu hapa kasema kweli. Lakini kunaweza kukapatikana upendeleo kwa ile kuwa na mtu anayeyajua hayo. Pengine na yeye ni sawa sana hapa ukitaka kuzungumzia mpira Simba na Yanga, mtu anakuambia bwana, kwa vyovyote lazima huyu atakuwa upande fulani, hawezi kujifanya hayuko upande wowote. Sasa wakati mwingine ndio maana watu wanachagua bora aje mtu wa nje.
Tumeona taarifa ya Jumuiya ya Madola imemteua Dr.
Yeah.
Lazarus Chakwera.
Chakwera.
Huyu aliwahi kuwa rais wa Malawi. Unadhani kwamba kuteuliwa kwake anaweza kalibeba jukumu hili la kusimamia maridhiano kwa kilichotokea hapa nchini?
Katika pahala penye ukweli, na hasa kwa wale wenye mgogoro, kama kweli wana dhamira kuelewana, wao ndio watu wa kwanza wa kubeba yale maridhiano. Yaani tuseme kaja mtu mwenye kukubalika na mwenye uzoefu kuliko mtu yoyote duniani kuja kumsuluhisha mtu na mkewe tu. Lakini ikiwa kuna mmoja kesha form opinion kama mie pamoja na yote ausemeni, lakini mwisho wa siku mie sitaki, hayo maridhiano huwezi kuyapata. Kwa hivyo mimi siwezi kumbebesha mzigo Chakwera. Mzigo wa kwanza na wabebesha Watanzania wenyewe, wako tayari kwa hayo maridhiano?
Kwani maridhiano ya Watanzania ni nani na nani?
Sasa shida
Ulizungumza kwamba katika maridhiano kuna kwa pande mbili za mgogoro. Kwa kilichotokea hapa nchini mpaka wimbo wa maridhiano unaimbwa Kila mahara. Maridhiano hayo ni nani na nani?
Hapo itabidi niseme lugha ngumu kidogo. Na itabidi munistahamilie. Kuna ugumu mkubwa sana wa maridhiano yanayotaka kutafutwa sasa hivi hapa, na labda kama yaliyokuwekwa Afrika Kusini, kama yaliyokuwepo Rwanda, kama mgogoro wa Zanzibar. Mgogoro wa Zanzibar ulikuwa unajulikana ni CCM na CUF. Wakawekwa kitako CCM na CUF, wakazungumza, wakamaliza, Wazanzibari wengine wakafata. Umeona hiyo? Mgogoro wa Afrika Kusini ilikuwa inajulikana kama kuna tabaka fulani limebeba mamlaka na nguvu ya utawala na linakandamiza wengine, na kuna tabaka linaloonekana lina haki lakini haki yake imeporwa, linakandamizwa. Kwa hivyo palipoitwa mazungumzo ya maridhiano yaliyosimamiwa na mtu kutoka pale pale Afrika Kusini, Desmond Tutu, ilikuwa ni rahisi kuweza kuyashughulikia kwa sababu yalionekana kama yana mkondo unaofanana na hayana mgawanyiko mkubwa. Hivyo hivyo tulipoangalia suala la Rwanda, kuona kama kuna matatizo ya Wahutu na Watusi, yaani jamii moja kuona ina haki zaidi au kutaka kuikandamiza jamii nyingine. Sasa hawa wanaweza kuwa chachu au sababu ya kuvitumia vijamii vingine vidogo vidogo, lakini unajua sa nguvu ya mgogoro iko kwa fulani na fulani. Sasa mgogoro tulionao sasa hivi hapa, ukimuuliza mtu mwenyewe nani mwenye mgogoro, yupo anayelalamikiwa, lakini je, walalamikaji ni wangapi na wanalalamikia nini? Sasa niliposema nitazungumza lugha ngumu, watu wowote wanaotaka kufanya maridhiano Tanzania lazima wakubali kutafuta chanzo cha tatizo kilipoanzia.
Lakini Saidi Miraji, katika taarifa ya Jumuiya ya Madola ilizungumza kwamba huyu mpatanishi atakayekuja kusimamia maridhiano Dr. Lazarus Chakwera imesema kwamba atakutana, kuna makundi yameainishwa pale, atakutana na viongozi wa serikali, atakutana na wanasiasa, atakutana na mashirika ya kiraia, wakati huo kuna viongozi wa dini, viongozi wa mila, pamoja na wadau wa kitaifa na kimataifa. Unasemaje kwamba huoni upande unaolalamika zaidi, wewe unaona upande unaolalamikiwa?
Sisemi
Kwa hiyo makundi haya hayawezi kuchochea kupatikana kwa maridhiano.
Sisemi siuoni, lakini ninachotaka nikwambie, kuna watu ni invisible. Wana maslahi na kupatikana ya maridhiano au kuchafuka ya maridhiano, wanashiriki kwa namna gani? Sasa tuanze kundi la kwanza. Wataitwa wanasiasa. Wanasiasa wepi? Mimi nataka nikwambie, naanza na kauli mbili za viongozi mashuhuri kwenye nchi. Kauli ya kwanza, naanza na kauli ya Mwalimu Nyerere. Alisema upinzani katika nchi hii hautapata nguvu mpaka watakapojiengua au kutoka watu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuja kuunga nguvu kwenye upinzani. Tumeona hayo kwa nyakati tofauti. Tumeona hayo kwa Mrema, tumeona hayo kwa Lowassa, tumeona hayo kwa watu chungu mzima waliotoka CCM wakaja huku. Ni kweli walileta hiyo nguvu. Sasa hakuna mkono wa watu wamo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawajatoka, lakini huko upinzani. Kwa hivyo ukitaka kuzungumza maridhiano ya hawa ni mpaka na wale uwaridhishe. Kuna kauli ya Rais Samia, twende kwenye ukweli. Alisema kama aliambiwa watu watakaomsumbua ni shati la kijani wenzake. Maana yake, kwa maana hiyo, kwa tafsiri ya kawaida, hakuna lugha moja ndani ya CCM. Unatafuta maridhiano, unategemea CCM waje kama CCM, lakini CCM wenyewe hawana lugha moja. Na ukitaka kuthibitisha hilo kama hawana lugha moja, mapito ya karibuni tu, kuna watu ndani ya CCM wamekuwa wakipinga maamuzi ya chama chao.
Ni maana yake, ndio maana nikasema ni lugha ngumu kidogo. Maana yake ndani ya CCM kwenyewe, wale CCM, mgogoro wa Zanzibar, CCM walikuwa upande mmoja na CUF walikuwa upande wa pili. Hapa tunazungumza, je, tujiulize CCM wenyewe wako kitu kimoja? Ndio maana nikasema lugha ngumu, mtanisamehe. Haya ni maoni yangu, eh? Haya ni mawazo yangu. Kwa hivyo mimi nadhani tukitaka kutafuta maridhiano, kwanza kuna maridhiano kwenye jamii ndogo ndogo zenyewe ziseto matatizo yao.
Sasa hizi jamii ama na Ndio.
Nakuja. Ngoja nimalize Uthmani. Kwa mfano, tumeona mgogoro wa mara hii kwa mara ya kwanza Tanzania haukuchukua sura ya wananchi na watawala, umeingia mpaka sura ya tofauti ya za itikadi na dini. Sisi tunataka tuzungumze ukweli, basi tuzungumze ukweli. Katika suala hili la itikadi za dini, watu wa imani moja wamegawika katika makundi na watu wa imani nyingine wamegawika kwenye makundi. Kwa hivyo sio kwamba kundi la imani moja liko dhidi ya kundi la imani nyingine. Watu sasa hivi hapa hawatukani kutukana siasa. Watu sasa hivi wanaoneshiana vidole viongozi wa dini. Huo ndio ukweli. Na kama wanaoneshana vidole viongozi wa dini, nilitegemea labda imani moja iwe huku, imani moja iwe huku, lakini ndani ya imani moja kuna mgogoro mwingine. Haya, toka hapo twende kwenye hizo tunazoziita makundi ya kijamii. Mimi nilitegemea kuna makundi yawe ni chachu na sababu ya kupatikana maelewano, lakini na yenyewe yamechukua mkondo. Kuna taasisi, kwa mfano taasisi za kisheria, kuna mawakili wa serikali wana tamko lao, TLS rais wao ana matamko yake na yanapingana, ambao tulitegemea hawa wanasheria wetu wasomi ndio watakao kuja kutusaidia, lakini wao wenyewe wana tofauti. Umeona nakwambia hizo tofauti hujaja kwa wananchi. Haya, tuje kwenye vijana. Kuna maeneo unakuta jamii ya vijana inapambana na serikali katika kudai haki zao na mambo. Kwa sababu katika kuleta maridhiano ni pamoja na kuangalia uwiano katika jamii, kwenye uwakilishi, kwenye upatikanaji wa rasilimali, kwenye upatikanaji wa fursa, kwenye utoaji wa haki. Tunaangalia huo uwiano. Sasa kuna vijana wako upande mwingine na kuna vijana wengine wako dhidi ya vijana wenzao. Hapa hapa kuna vijana ukiwaita hapa wawili tu anaweza kaja huyu akakwambia 1 2 3, huyu akakwambia hao XYZ. Wale wale vijana wenyewe hawako katika kitu kimoja. Kuna wengine wanatumika kwenye maslahi ya kisiasa, kuna wengine wanatumika katika kupambania tu mambo yao, lakini hakuna organization inayotambulika kwa vijana wetu.
Sasa maridhiano haya Said Miraji tunayapataje kama sura yenyewe kwa mtazamo wako unaona hivyo? Tunapataje maridhiano?
Ndio maana nikasema katika kudraw issues inabidi tuangalie issues za kitaifa zaidi. Pale kwenye kudraw issues pale ndio tutakapoweza kuvuna. Kwanza tukubali tuna tatizo, tunalo. Tatizo letu nini? Chimbuko lake kipi? Huo mjadala wenyewe huo tu itakuwa ni shughuli ya kutoana jasho, ile kukubali kama tuna tatizo au hatuna. Halafu kukubali tatizo tulilonalo ni lipi na chimbuko lake ni nini. Wenyewe huo mjadala kwanza wa kutambua tatizo letu ni nini, sababu ya tatizo letu ni lipi. Kila mmoja hataki kuonekana yeye ndio sababu. Halafu tufike pahala kama tushajua tatizo letu ni nini, sasa tuseme tunapitia njia gani na gani katika kufanya mazungumzo ili tupate suluhu ya hili. Kwa hivyo mazungumzo yetu yamhusishe nani na nani. Kwa mfano, nikupe mfano.
Hapo ndio
Kuna malalamiko makubwa ya vijana kwamba vijana katika nchi au katika taifa wana madai yao. Madai yale yale ya vijana mengine yamechanganyika na madai ya wanasiasa. Vijana wana madai, hawana ajira, which is true. Ajira ni tatizo la muda mrefu. Vijana wanalalamika kupata fursa. Vijana wanalalamika kwenye masuala ya utoaji wa haki, mamlaka za kutoa haki, kwa sababu wao ndio wanaokamatwa kupelekwa magerezani, wao ndio wanaokamatwa kupigwa na polisi, wao ndio wanaokamatwa kila kitu. Wanalalamikia baadhi ya vyombo vya dola vikiwemo vya ulinzi na usalama, jambo ambalo hata rais mwenyewe aliyepo madarakani alishawahi kulizungumza huko nyuma, na ndio maana akaunda tunaita ile tume ya ya haki jinai. Katika migogoro ya ardhi akaunda tume ya mawaziri 6 sijui 8 wale wanaoshughulikia masuala ya ardhi, kwamba ina maana ni matatizo yanayoonekana. Waziri mkuu aliyeteuliwa juzi kaanza na hoja ya kwanza masuala ya uwajibikaji. Maana yake ina maana hayo ni matatizo kimsingi yapo. Sasa ili mufikie maridhiano, kama nilivyosema, kuna mambo yanakuja kabla, wakati na baada.
Sasa katika kupata hayo maridhiano ya kweli, umezungumza hapo kundi la vijana wana mahitaji yao, wana changamoto zao, na baadhi ya changamoto zao nyingine zinaendana na vyama vya siasa. Katika hayo maridhiano hapa sijaliona kundi la vijana.
Nani anawasemea?
Na nani ndio nataka niseme hapo. Kundi la vijana sijaliona hapa. Na nani atabeba sasa bendera ya vijana kwamba sisi vijana ya kwetu ni haya?
Ndio maana nikakwambia kuna ugumu.
Au kuwepo kwa hii wizara ya vijana iliyoundwa hivi punde inaweza ikawa suluhu.
Hiyo haijawa msemaji wa vijana bado. Hii ndio imeundwa kutafuta hilo, kutatua matatizo ya vijana. Nani hivi sasa hivi tuseme waziri wa vijana aseme nataka nizungumze na vijana ili tujue changamoto zao tunazitatuaje, tushauriane, tubadilishane mawazo, tufanye kila kitu. Au vijana unawapata kutoka wapi na ni vijana gani? Wako vijana, unajua kuna vijana ambao wako organized kwa kupitia jumuiya zao kwenye vyama. Kuna vijana wako organized kwa kupitia ile, ukiambiwa kuna baraza la vijana, hilo baraza lenyewe is it true linawakilisha vijana wote wa Tanzania? Sasa vijana walio wengi wenye malalamiko unaweza ukakuta ni wale wasiokuwemo kwenye mifumo, na hao ndio wagumu kuweza kwenda nao na kuwaelekeza mkafika pahala, kwa sababu hawako kwenye mifumo. Unajua vijana walio chini ya CCM, ukizungumza na CCM ushazungumza na wao. Vijana walio chini ya Chadema, ukizungumza na Chadema umezungumza na wao. Tujiulize, kundi la vijana wanaoambiwa ndio wanaolalamika, hawa wanaoitwa kwa jina la Gen Z, wako chini ya nani? Nani anaweza kutake responsibility akasema vijana wale wako kwangu? Sasa kama hakuna anaye take responsibility, wapi unapata uongozi wao? Mamlaka ya uongozi kawapa nani, lini na wapi? Akisema yeye anawasemea, anawasemea from where? Kutoka wapi? Na je, hao vijana watamkubali awe msemaji wao? Ikiwa hawakumkubali, na nyie ndio mnakaa naye kuzungumza naye. Ndio maana nikasema maridhiano yetu tukitaka kuyazungumza, kuna vitu vingi kwanza tuvishughulikie.
Katika ile taarifa ya Jumuiya ya Madola, Dr. Chakwera ilieleza kwamba Dr. Chakwera atakuwepo, atafanya ziara hapa nchini Novemba 18 mpaka 21, takriban siku nne hizo. Siku nne hizi Novemba 18 mpaka 21.
Novemba, Disemba, Novemba, okay.
Maana yake ndo namalizia. Sasa sijui kama ameshakuja,
Manake kwa mujibu wa kalenda awekesha kuja.
ingawa msemaji wa serikali Msigwa akasema bwana, mimi taarifa alivyoulizwa na chombo kimoja akasema ndio kwanza nakusikia wewe kwamba atakuja hizo ndani ya siku nne.
Ndio maana nikauliza Novemba, maana naona kama sijasikia. Najua hiyo taarifa ya Chakwera ipo na lazima kwa vyovyote akija akutane na mamlaka za serikali, mamlaka za nchi.
Taarifa ipo hiyo. Nchi.
Sasa msemaji wa serikali anasema bado yeye ndo anasikia.
Yeye ndo anasikia alivyoulizwa na chombo.
Maana yake official statement ya kwamba anakuja, ina maana wao hawana. Kama wanayo basi wanatuficha. Mimi najua mgogoro wa Zanzibar, alikuja katibu mkuu wa Commonwealth Chief Emeka Anyaoku na msaidizi wake Dr. Moses Anafu. Alipokuja mamlaka za dola zilimpokea. Alipokewa na serikali, pamoja na kwamba kuna watu wanasema hatuitambui hiyo serikali iliyopo madarakani, lakini si ndio kwa wakati ule ipo. Kwa hivyo alipokuja yeye kaja hana upande, kaja akapokewa na serikali, amezungumza nao, akaeleza ratiba yake, akakutana na CCM kama chama. Serikali kakutana nao toki vyake, akakutana na CCM kama chama, akakutana na CUF kama chama. Kwa hivyo anakutana na hawa, anarudi akwenda kukutana na hawa, anaambia kule nilipozungumza nao wanaonekana tatizo lao. Imekwenda mpaka ikafika pahala, haya sasa tukutane. Kwa sababu huyu kwanza ana kazi ya kusikiliza kila upande na ku dilute yale, ku neutralize ile hali. Anaweza kaja akakwambia bwana, kweli wewe una 1 2 3, Lakini na wale wana hivi na hivi, unaonaje tukipita njia hii, kabla hata nyinyi wenyewe hamjakutana? Kwa sababu ukisema tukikao cha kwanza uanze kuwakutanisha wadau, panaweza pakawaka moto. Wadau wanakuja kukutanishwa baada ya kuwa kuna waraka ambao wamekubali kusaini, hayo yatakwenda kuwa ndio maongezi yetu. Ndio wadau wanaanza kukutanishwa. Wezi tu siku ya kwanza unaambia wadau A, B kaeni hapo. Sasa katika msingi huo, mimi ninavyojua, lazima kama kuna mpatanishi yoyote aliyeteuliwa na jumuiya yoyote, kwanza atakwenda State House, atapokelewa na serikali na ndio itampa hiyo idhini ya kwamba kweli shughulikie hilo jambo, umeruhusiwa. Kwa sababu huyu akienda huko anahitaji ulinzi wa serikali huko. Unajua kuna baadhi ya wapatanishi wanaweza kufanya kazi alafu kuna kundi likakosa imani nao. Nani analinda usalama wao? Wanaweza wakatoka vijana walioandaliwa na upande fulani katika kukwamisha yale maongezi. Kamba mshughulikieni huyo. Kwa hivyo lazima hapo Kenya wakati alipokufa Robert Ouko, walikuja watu wa Scotland Yard hapo kuja kufanya uchunguzi hapo. Uliza, walifika mwisho. Wakati wa kesi ya baadhi ya viongozi kule ICC pale Kenya, kuna mashahidi waliweza kwenda kutoa ushahidi. Sitaki niingie ndani hayo. Lakini maana yake upo uwezekano kwa njia moja au nyingine ya watu kukwamisha mazungumzo yasipatikane, maridhiano yasifikiwe.
Ni vitu gani sasa muda huu wakati taifa likiwa linapitia kwenye mchakato kuelekea katika maridhiano, vitu vya kujiepusha navyo, kuviepuka ili kufikia maridhiano ni vitu gani?
Kwanza Watanzania bwana, tunapaswa kuelewa kama sisi sote ni Watanzania, na tuache kutumia vitu vinavyogusa imani za watu katika kutafuta suluhu ya matatizo yetu. Mimi nachukia sana Othmani, mimi ni Muislamu, lakini ndani ya familia yangu mimi kuna Wakristo kindakindaki. Mimi ni Mngoni, hata nikikupa cheti changu cha kuzaliwa hapa mimi ni Mngoni, lakini mama yangu ni Mpemba, nimezaliwa Pemba. Tena Pemba ni upande mmoja tu, upande mmoja ni Wagunya wa Mombasa. Nimezaliwa Pemba, nimekulia Pemba. Halafu mimi nimeoa, nimezaa na wanawake hawa. Mmoja nimezaa naye ana asili ya Kiarabu, lakini ni Mpemba. Ni Mpemba na Oman. Mwingine nimezaa naye ni Muiraki, anatokea Babati. Sasa hawa watoto wangu mimi unawahitaje? Huyu mmoja mama yake Muiraki, huyu mmoja mama yake ana asili ya Omani Mwarabu, lakini anaambua Mpemba. Mi baba upande mmoja Mngoni, upande mmoja Mgunya, upande mmoja Mpemba. Lakini ukija kwenye dini, mie Muislamu, kuna ndugu zangu mimi, binamu zangu ni Wakristo. Wakristo kabisa. Mie babu yangu kafa pale Unguja, ni Mkristo, watu hawajui. Kiitwa Joseph. Tunakwenda kwake, tunakula, tunacheka, tunafurahi, sikukuu za Christmas anatualika, tunanunuliwa nguo. Watoto wangu ambao yeye ni watoto wake, kwa sababu mimi ni mjukuu wake, wanamtambua ni baba yao. Tena anasema sa Mngoni nina watoto wa Kiarabu bwana. Anafurahia mwenyewe, tunacheka, tunaongea, tunafurahi. Sasa jambo la kwanza lazima tujitambue Watanzania kwamba chokochoko yoyote ya kutaka kutupeleka, kutusukuma kwenye wimbi la udini, wimbi la ukabila, inatupelekea kwenye mgogoro ambao hatutaweza kuumaliza maisha yetu. Hii migogoro ya kisiasa inaisha hii. Siasa ni vyama, siasa ni viongozi. Anaweza kaja kiongozi mmoja tu mwenye utashi wa jambo fulani likaisha. Tizama mgogoro uliokuwepo Afrika Kusini ulivyokuwa mkubwa, lakini alipotaka tu Botha ule kumaliza mgogoro ule, siku mbili tu Mandela katolewa, hakuna masharti ya kutolewa, kaja kashiriki siasa, kawa rais, na yeye mwenyewe hakutaka kuendeleza mgogoro, kamaliza mgogoro mpaka kafa Mandela, kafa na heshima. Wakati sisi wa Tanzania hapa tulikuwa tukiimba Kaburu namna alivyo mbaya, Kaburu mbaya, tunaandamana hapa kile ikifika tarehe ya mauaji ya Soweto kuadhimisha na kulaani mauaji ya Soweto.
Tumekwenda hapa sisi mpaka nani, utawala wa Mzee Mwinyi anabinafsisha baadhi ya mashirika. Kama unakumbuka kwenye mambo ya uchumi siku zile Mzee Mwinyi akasema bwana, hapa kutuchague mkuki mmoja utuchome kati ya mikuki miwili katika masharti ya IMF. Tukakubali kubinafsisha mashirika hapa. NBC, benki ya Makabwela, Mwalimu anasema wazi wazi, mnabinafsisha benki ya Makabwela, mnampa Kaburu. Kwa maana ya kwamba Kaburu alikuwa anachukulika ni mtu mbaya kweli kweli. Lakini leo hapa makaburu tunawaita au labda pengine wazungu wenye asili ya kizungu kutoka Afrika Kusini, dunia nzima wanapewa kazi, wanafanya, vikwazo vimeondolewa, wanafanya kila kitu. Desmond Tutu kaunda tume, watu wanakwenda wana confess, wanaeleza walioyafanya, wanaonyesha kujutia na wanatubu. Ni kama vile mtu anavyokwenda kwenye madhabahu, kwenda pale kwenda kutaka toba, akaenda akaeleza aliyoyafanya. Sasa Watanzania tukisukuma kwenye imani, hatuzungumzi tena matatizo tulionayo, tunaanza kutazamana kwa itikadi, jambo ambalo sio sahihi.
Hilo la kwanza. Lingine ambalo la kujiepusha,
Lengine la kujiepusha nalo, ni kucheza ngoma tusiyoijua. Unajua, mimi na wewe Othmani tukiwa na ugomvi, kuna watu watakusupport dhidi yangu, kuna watu watanisupport mimi dhidi yako wewe. Lazima ili tujue ugomvi wetu unaishia wapi, mimi na wewe. Wewe ujue anaye kusupport anakusupport kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu anakupenda wewe, au ana jambo lake na mimi personally anaona akupitie wewe? Na anaye ni support mimi niwe najiuliza, huyu ana kitu gani kwangu? Kwa sababu tu kaona mimi naonewa na yeye ni mtetezi mzuri wa haki, au ana kipi atakachofaidika? Manake mwisho wa siku tunatafuta watu maslahi. Kwa mfano Chakwera anakuja hapa kutafuta suluhu, hana maslahi yoyote sisi tukielewana hapa kwamba labda tukielewana tutampa vitalu vya migodi. Yeye hana maslahi yoyote. Kwa hivyo maslahi yake yeye ni heshima tu kwamba yeye amefanikiwa kuleta suluhisho. Na watu wengi wanaofanya hayo wanakuwa wanabaki hivyo. Hata tunaona hapa hata kwenye matatizo ya ndoa wanaosuluhisha hawana interest kwamba mwisho wa siku mimi huyu mkewe huyu itakuwa na kila wiki na mimi napata siku moja. Anachoangalia ni kwamba hawa watu waende wakaelewane, na yeye anaona ni baraka kama amewafanya wale watu wafanye nini, waelewane. Kwa hivyo kwanza tuelewe, ukiona kuna watu wanakuja nyuma yako, hilo sikubali hilo, hilo kaseme hivyo hilo, jiulize wewe, kwani unafaidika nini? Siku zote mwenye tatizo ndio anatafuta mshauri. Mshauri hamtafuti mwenye tatizo. Ukiona mtu kafunga safari katoka anakotoka anakuja kukwambia wewe, bwana mimi nimekuja nataka nikushauri ili usikubali, jiulize, kwa nini huyu katoka alikotoka kaja kwa hivi? Sasa haya mambo haya ni muhimu nayo tuyazingatie, vinginevyo tunaweza tukacheza ngoma zisizokuwa zetu. Kamba kashika mwingine huku anaitupuka kule na kukata mambo mwingine.
Maridhiano ni nini na hayo maridhiano tunayapataje? Hapa ninaye Saidi Miraji, huyu ni mchambuzi, yupo hapa leo katika mjadala mkuu kunisaidia mimi na wewe mtazamaji ambao upo hapo kwenye runinga yako kufahamu hasa haya maridhiano ambayo yanasemwa na kuzungumzwa kila kona ya Tanzania yanapatikana vipi. Mimi ni Athumani Mihula, nikusibaki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki kufahamu mengi zaidi. Saidi, umezungumza hapa katika kufikia maridhiano lazima pawepo na pande mbili ambazo zinavutana, kwa maana zile zilizogombana, zilizokubaliana ziwekwe mahala pamoja ili kila mmoja azungumze yale yanayomkwaza. Lengo ni kupata suluhu na kufikia katika hayo maridhiano ya kweli. Kutopatikana upande huu wa pili, hao vijana haya maridhiano yanaweza kufanikiwa?
Yanaweza kufanikiwa ikiwa unajua, wakati mwingine unaweza ukawa umekaa kwa mbali hivi. Vijana sasa mnasema una zoom.
Maslahi yako yanazingatiwa kiasi gani? Unajua, ukienda mahakamani kuna wakati kwenye kesi za madai, na ukipeleka hoja zinazoeleweka katika ombi lako, mahakama inakubali kukuingiza. Kwa hivyo wewe unaenda pale unakuta mahakamani kuna mgogoro wa ardhi, lakini pande ziliopo pale ni 3 au 4 na sio 2 kama ilivyozoeleka. Kwa sababu pengine maamuzi yatakayopita kwako wewe yanaweza kuniathiri mimi, japo mimi sio ninayedaiana na wewe. Kwa hivyo wakati mwingine kwenye haya mambo ya maridhiano, wako watu wanaitwa makundi maslahi. Makundi maslahi. Sasa haya makundi, kuna wakati mwingine pengine nyie mlipokuwa hamna maelewano, wao walikuwa ndio wanafaidika zaidi. Kwani pahala pakiwa na mgogoro, watu wanapigana, wanauana, ni vita, bunduki zinatumika, risasi zinatumika, wanaozalisha bunduki na mabomu na risasi na mizinga, si watapata faida bwana? Ni kundi maslahi hilo. Sasa hilo litakubali vile vita vimalizike haraka? Wao wakamuuzie nani silaha zao? Lakini ikiwa huduma za kijamii haziendi, uchumi unashuka, si kuna mwingine ambaye mnashindana naye kwenye uchumi, nyie mkiwa na mgogoro, yeye atafaidika zaidi kwake, kwa sababu biashara zitakwenda kwake. Kwa nini huyo atake nyie mumalize mgogoro wenu? Na anajua mkigombana nyinyi, yeye anafaidika kiuchumi. Ndio ile falsafa ya vita vya panzi, neema ya kunguru. Kwa hivyo mgogoro wa Tanzania usije ukafikiri kama hakuna watu wanaonufaika. Wapo kundi maslahi. Na mkielewana, kuna mtu anajilaumu sasa, yani wale bwana toka walipoelewana bwana, yani hapa ilikuwa kila kitu sasa kimeanza kujiset. Hayo mambo hayawezi kukosekana. Sasa sisi wenyewe kwanza ni kukubali kucheza ngoma ya kwetu, kwa sababu huyu kundi maslahi anaweza kuingia upande mmoja, wewe ukaona mambo yanakuwa magumu tu, kumbe yule nani hazungumzi lugha yake. Sasa hawa vijana hawa kwanza wanahitaji elimu ya uraia, wajitambue wao ni Watanzania, na mwisho wa siku wajue wanachokipigania sio kwa maslahi yao wao, ni kwa maslahi ya taifa. Kwa sababu katika maridhiano kuna vitu vinakubaliwa vinakwenda na utashi tu wa kisiasa, lakini kuna vitu inabidi lazima mubadilishe mpaka sheria. Na ndio maana maridhiano pale mwanzo nikasema ni mchakato, si suala la kwamba linaweza kumalizika wiki moja au mbili. Kwa hivyo kama tumefikia huko mpaka tunabadilisha baadhi ya mambo kwenye sheria zetu, pengine tunaandika katiba na mambo mengine, maana yake lazima tuiangalie jamii yetu kwa mapana yajayo na sio kwa maslahi yetu sisi tuliopo sasa hivi tu, kwa sababu katiba si kitu kinachoandikwa kila siku. Katiba hii 1977 leo ndio tunataka ibadilishwe, miaka mingapi? Unafikiri katiba nyingine baada ya kuandikwa hii mchakato wake itaandikwa tena karibuni? Inaweza kuchukua miaka 50. Watu hawajafikiria kubadilisha katiba. Kwa hivyo maana yake tunatazama mambo ya muda mrefu. Na katika hilo mimi naomba ni dokoe kidogo kuambia Watanzania wanaotuangalia kupitia Star TV hapa. Nataka niwaambie hivi, hoja ya kufikia maridhiano, yapo mambo yanaweza kutekelezwa siku ile ile tu. Mnaweza mkasema katika tukitia saini maridhiano haya, watu wote wenye kesi zenye mnasaba wa kisiasa zifutwe, zikafutwa zote siku ile ile. Mnaweza mkasema vijana wote au kila aliyehusika kwenye suala lililoleta vurugu, aidha wasamehewe au iundwe tume ya uchunguzi. Mnaweza mkasema walipwe fidia. Mkizungumza hivyo maana yake mnamwambia serikali ndio utalipa fidia. Na serikali watu wasije wakaitafsiri ni Chama cha Mapinduzi. Serikali ni yetu sote. Kwa sababu pesa inayotumika kulipa fidia ni kodi ya wananchi. Kwa hivyo watu wasije wakatafsiri kama kila linaloelekezwa kwa serikali wakaona inaelekezwa CCM, inaelekezwa serikali, ambapo serikali ni yetu sote. CCM itabaki CCM kama chama. Na katika mgogoro huu sijui CCM ina kama chama, naona akija na yeye anakuja sasa sawa na vilivyo vyama vingine. Lakini mnaweza mkafika hapo mkasema Zanzibar kule walipomaliza mgogoro, rais aliambiwa na nafasi zile 10 za uteuzi. Katika nafasi zake Zilikuwa zipo hajamaliza, akaambiwa mbili awape upinzani. Akawapa upinzani. Kwa sababu ni utashi tu. Siku ya pili tu anafanya, limeisha, halitaki kutungiwa sheria. Lakini ilipokuja sasa swala la kuwa na rais na makamu wa rais na kugawanya wizara, hilo ilibidi mpaka likafanye nini? Likaingia kwenye katiba. Kwa hivyo wakabadilisha katiba. Sasa kubadilisha katiba ulikuwa ni mchakato. Wakenda wakakaa huko kwenye tume ya kurekebisha katiba, wakakaa wakenda mpaka wakatengeneza miswada ikapelekwa Baraza la Wawakilishi, mpaka ikaandikwa katiba na bado ikapitishiwa maamuzi kwamba ili Baraza la Wawakilishi sasa iweze kuithibitisha hii katiba na rais atie saini na hivi na hivi, ipigwe kura ya maoni. Wananchi wakapiga kura ya maoni. Kwa hivyo ikawa sio sasa la CUF na CCM peke yake. Ile katiba iliyopo ya Zanzibar ni ya wananchi, yani ni ya Wazanzibari. Kwa sasa ndio waliopiga kura ya maoni. Kama Kenya, kama unakumbuka, kulikuwa na chungwa na ndizi. Mimi kipindi fulani nilikuwa niko Keko pale Mabusu, nilikuwa nawaona wa Kenya wanaletewa fomu wanajaza kuhusiana na mambo ya katiba yao. Kwa hivyo unaweza ukakuta ni mchakato. Ni mchakato.
Sawa, tukirejea pale katika kupata mwafaka, kupata maridhiano ya kweli lazima kijulikane kiini cha tatizo. Hamwezi kuingia kwenye maridhiano pasipo kujua mgogoro asili yake ni nini hasa. Unadhani hapo tutafanikiwa kama taifa? Sababu maridhiano hayo umesema kwamba yakija kukubalika ama kufanikiwa yanawahusu Watanzania wote.
Tutafanikiwa. Ni suala la kwanza ule utashi,
Kujua kiini cha tatizo hasa ni nini na kwa nini tumefika hapa.
Na vitu vinavyoangaliwa pale, unaangalia vitu vile muhimu. Unajua hawezi akaja mtu akasema mimi nataka nijue haswa kwa nini duka langu limechoma moto na nataka nijue nani aliyechoma. Ndio maana nikakwambia kuna maslahi ya watu wengine yanabebwa kwa ujumla jumla kwenye maongezi. Hatuzungumzi vitu individuals. Mkitaka kufanya maridhiano, kila aliyehusika na yeye awepo. Hapo hamwezi kuridhiana. Naweza katokezea mpumbavu mmoja tu akawavuruga nyote. Lazima kuwe na makundi maslahi yanayobeba utashi wa watu wengine. Na ndio yale nilokuambia kwamba akikubali yule, na wewe inabidi ukubali kukubali kwamba yule umemtanguliza ndio yuko mbele yako. Mimi naamini madai yote yaliyoko upande labda pengine wa watawala wanayotamani nchi iwe hivi, nchi iende hivi, nchi isiwe hivi, jamani twende hivi, twende vile, wanaweza kutosha makundi mawili tu, serikali na Chama cha Mapinduzi. Yale yanayoonekana tunakandamizwa, hatupewe haki zetu, vyama vya siasa, mikutano, tume huru ya uchaguzi, katiba, nini, yanaweza pengine kubebwa na vyama vya upinzani, especially vile vilivyoonekana kwamba hivi vinaonekana kwamba maana utaweza ukasema kuna vyama vya siasa watu wengine wanasema hawataki kuvitrust, lakini ndio vipo na ndio ni vyama vya siasa, lakini unajua kabisa kiwepo fulani na fulani anaweza kuwasilisha vizuri kwa niaba ya hawa wengine. Wapo watu middle hawana siasa wao, lakini wanaathirika kwa njia moja au nyingine na migogoro ya wanasiasa. Na hili ndio jambo ambalo wanasiasa wanapaswa kulijua, kama kuna watu wanafaidika au wanaathirika kutokana na mwenendo wa mambo ya kisiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanaovutana kule bungeni kutunga sheria, wapinzani na waliomo madarakani. Lakini sheria zikitungwa, tunaotungiwa ni sie huku nje ndio tutakao kuja kuzitekeleza, na sio zitakuwa za wanasiasa tu. Na nasema ni wanasiasa kwa sababu hakuna mbunge anayekwenda pale lazima apelekwe na chama cha siasa. Ukiacha nafasi zile za uteuzi wa rais ambaye naye mwenyewe upande mwingine ni mwanasiasa, ni mwenyekiti wa chama. Mwanasheria mkuu wa serikali ni civil servant, lakini anateuliwa na rais ambaye rais mwenyewe ni mwenyekiti wa chama, na wala hakuna mamlaka nyingine inayokwenda kuthibitisha ukiacha waziri mkuu. Mtu ambaye pale angeliweza kuwa ni wetu sote sisi ni waziri mkuu peke yake. Lakini huyo waziri mkuu ungeniuliza mimi, ningesema nakubaliana na hoja ya rais kupeleka jina, lakini wakati mwingine ningesema sipeleke jina moja.
ili ipatikane uchaguzi. Aweza akapeleka majina mawili matatu, kwamba yeyote kati yao mkinipa mimi kwangu namchukua, nafaa kufanya naye kazi. Lakini jengine, wale wabunge pale si wanathibitisha kwa niaba yetu? Wale si wawakilishi wetu sisi? Usiwapelekee jina pale pale ukawaambia wathibitishe pale pale. Ningekwambia tokea linapotangazwa jina la waziri mkuu mpaka kuthibitishwa, alau kwa uchache zipatikane siku 3 mpaka wiki. Maana yake nini? Ipatikane public opinion. Kwa sababu huyu anakuja kuwa mtumishi wetu sisi, sio mtumishi wa rais tu peke yake. Rais anabaki yeye ni mshauri wake, lakini sisi wananchi ndio roho yetu ile. Sasa maoni yetu sisi yawafikie wabunge wetu. Leo mimi nikikuuliza, wabunge wamefanya kazi kwa niaba yetu, wapi wamepata maoni yetu? Ndio maana suala la demokrasia ni mchakato.
Sawa, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, na kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaangalia maridhiano, namna gani kupita hatua kwa hatua mpaka kufikia maridhiano ambayo yanazungumzwa hapa nchini kwa ujumla wake, kwa namna ulivyozungumza hatua, michakato, vikwazo, Dr. Chakwera anaweza kuubeba mzigo huu? Waswahili wanasema mzigo.
Uliniuliza hilo swala Othmani.
Nakuuliza tena baada ya kujumuisha, tumezungumza mengi. Sasa tumeangalia vikwazo nani nani, kwa ujumla sasa Dr.
Mimi nakwambia
Chakwera anaweza kubeba huu mzigo wa maridhiano Tanzania?
achilia mbali Dr. Chakwera. Hata hapa ndani kuna watu kama watapewa imani wana uwezo, lakini wapewe imani na watu, wapewe imani na wahusika wanaohusika na mgogoro. Unajua, ili kuweza kuleta suluhu, jambo la kwanza ni wale wenye mgogoro kukubali kama wana tatizo na wanataka kutafuta ufumbuzi. Jambo la pili ni kujenga imani na yule anayekuja kushughulika kama huyu kweli sisi sote hatuna tatizo naye. Jambo la tatu ni wao kukubali kushauriana naye na kumsaidia kufikia malengo. Jambo la nne, wapunguze mizozano na migongano isiyokuwa na tija kwa sababu tu nionekane nimepinga.
Sasa shida hapo Miraji, kuna kundi ambalo lipo nyuma ya pazia halionekani. Hili nadhani ni tatizo.
Mawazo yao lakini yatakuwepo juu ya meza
Hili ndio tatizo. Anasema nani mawazo yao?
atakaye kuja, kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu Othmani.
Na je hayo mawazo ambayo atasema huyu atakayekuja atakuwa ameyapata kutoka hao wanaolalamika au atakuwa ameyabuni tu kwa ujumla?
Nataka nikwambie kitu kimoja Othmani. Siku ukiona msuluhishi, mpatanishi, yoyote tutakavyomwita, amezunguka halafu amesema hawa ndio nitakaa nao. Ukiona watu wamenyamaza juu ya wale ndio wanaokwenda kuzungumza, maana ujue kila mtu ana mtu wake anayemwakilisha pale. Kama kuna kundi linaona halijapata mtu wa kumwakilisha maslahi yake, siku hiyo hiyo utasikia, pale bwana ilikuwa na watu fulani wawakilishwa bwana, na sisi kauli yetu maneno yetu asikike bwana. Ukiona kimya, ujue hao waliopo pale wanawawakilisha. Kwa hivyo mimi sipati tabu.
Kwa hiyo unaamini kwamba sauti za vijana zinaweza zitakuwepo?
Kuna watu wataziwakilisha tu. Lakini kimsingi lazima tujue kama hata hizo sauti za vijana zenyewe pale zitakwenda katika mitazamo miwili. Wako vijana wanaotazama hivi na wako wanaotazama hivi, kwa sababu wakati mwingine unajua shida moja inayokuja Othmani ni moja. Kuna suala la uadilifu. Unajua uadilifu maana yake ni kuweka mzani sawa bila ya kujali maslahi yako binafsi, hata kama ni mtoto wako aliyokosea. Mimi nataka nikupe mfano mmoja tu wa uadilifu hapa. Aliwahi kufanya nani waziri wa mambo ya ndani wa sasa, nani George Simbachawene. Na tatizo hilo lilitokea akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kuna clip ilitembea ya mtoto wake kuwa na misigano fulani na askari wa usalama barabarani, kwamba alifanya makosa kwenye mambo yake ya traffic case hizo. Kaona kuna maneno yakatoka pale, labda kama yeye ni mtoto wa waziri na hivi na hivi na hivi. Simbachawene haraka sana akasema nimeona hiyo clip na kweli yule ni mwanangu, lakini ikiwa kuna jambo lolote amevunja sheria lazima achukuliwe sheria.
Hakusema kwamba chini chini yule askari nani. Sasa ile ni uadilifu kwamba kakubali hata ikiwa mtoto wake atatiwa hatiani, kama atapigwa faini, atafanyaje, atafanyaje, mkondo uchukue hatua yake. Sasa tukiamua mambo kwa uadilifu, hatutaanza kutazamana kwa vyama, hatutaanza kutazamana kwa nani anapata maslahi, hatutaanza kutazamana kwa hili na lile. Tutatazamana katika kuleta uwiano ulio sawa katika jamii yetu, kila mmoja apate anachostahiki kupata. Tutakwenda kwenye mamlaka za kutoa haki, ziwe zinatoa haki. Na kutoa haki sio kutoa tu, wanasema haki itendeke na ionekane ikitendeka, na haki ifike kwa mlengwa kwa wakati, kwa sababu haki ikichelewa ni sawa na kunyimwa.
Shida wanasiasa wanaweza kasimamia maslahi yao zaidi kuliko makundi mengine.
Ndio hapo ninapokuambia tukienda kwenye mjadiliano huu,
Huoni kwamba inaweza ikawa tatizo hilo?
tukienda kwenye mjadiliano, najua kama wanasiasa wakisimamia maslahi yao, ndio maana nikakwambia haya makundi mengine yatalalamika ikiwa watakwenda wanasiasa, kwa sababu matatizo mengi yanaanza, chimbuko lake yanaanzia kwa nani? Wao wanasiasa. Wanasiasa wakienda vizuri, mapungufu watu hawayaoni. Wanasiasa wakianza kusigana, wanasiasa wanaanza wao kusigana, wanatoleana maneno, halafu wanatafuta sympathy kwa watu. Yule ana hivi, yule ana hivi, na yule anasema huyu ana hivi, huyu anatumiliwa, huyo kibaraka, huyu hivi. Ni wanasiasa. Lakini pia wanasiasa wakikubaliana, wakati mwingine kama nguvu nyingine ya tatu haipo, wanatupeleka matatizoni. Mimi nikupe mfano. Leo Zanzibar kuna katiba kule. Ile katiba imepigiwa kura na wananchi, na wananchi wameshawishiwa na vyama vya siasa waipigie kura. Lakini mambo yote yaliyokuwemo kwenye katiba zamani mpaka leo mule hapo. Lakini wanasiasa walioshawishi wananchi kwamba hapa patakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, mambo yote yatakuwa yamekwisha. Kwa hivyo wanasiasa walizingatia ya kwao zaidi. Leo wanalalamikia mambo ambayo wao ndio walikuja kuambia watu wapige kura. Leo wanalalamikia wanasiasa. Hata ukienda hapa mapendekezo ya katiba ya Warioba silikataliwa kwenye bunge la katiba? Walio boycott si wanasiasa? Waliokataa si wanasiasa? Waliokuwa wanashajiisha ikubaliwe ile si wanasiasa? Muulize Mtanzania, aliaminishwa kama katiba ile ni mbaya na haifai na tunataka iandikwe upya. Muulize, umeiona? Umeisoma? Ubaya wake ni nini? Mule katika mambo yaliyomo yako mengi kweli kweli ambayo bado ni mazuri na yana maslahi kwetu, na hata sasa hivi yatapitishwa hayo hayo. Lakini wanasiasa walipokosa wanayoyataka wakawaaminisha watu kama kila kilichomo mule hakifai.
Na mwisho tunafunga kipindi Miraji. Mtanzania sasa naye ana jukumu gani au nini afanye wakati huu tukiwa tunasubiri kuingia kwenye maridhiano?
Yoyote atakayepata nafasi ya kwenda kwenye vikao vya kutoa maoni juu ya masuala ya maridhiano, atangulize Utanzania mbele, atizame maslahi ya taifa letu mbele, atizame maslahi ya vizazi vyetu vinavyokuja mbele. Sisi ndio tunakwenda kuweka foundation sasa hivi. Kila atakayepata nafasi ajue anaweka foundation. Ingelikuwa huko nyuma kina Mwalimu walivuruga, sisi leo tungekuwa tumetulia hapa. Kina Mwinyi wamevuruga, tungekuwa tumetulia hapa. Kina Karume kama wangevuruga, tungekuwa tumetulia hapa. Ni jukumu letu palipovurugika, tukiwa tupo sisi ndani ya mikono yetu, tupatengeneze kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Kwa hivyo suala la maridhiano, kila Mtanzania awe aware, afuatilie. Tusije tukaja tukakaa, kuna siku tunaambiwa njoni mpige kura ya maoni, labda pengine katiba imeamuliwa ipitishwe na wananchi, tukawa na watu wa kusema kwa niaba yetu. Hao ndio wanakuja kutuambia zuri na baya. Mimi ninachotamani elimu ya uraia itolewe, kila mwananchi mwenyewe aamue, lakini sio wewe uje utuaminishe sisi halafu sisi tuchague kutokana na ulioyasema wewe.
Nikushukuru sana Saidi Miraji kwa kuhitimisha hivyo.
Asante.
Natumai uwepo wako hapa umeongeza kitu kikubwa sana kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia. Mimi nishukuru sana.
Naomba iwe hivyo. Asante sana.
Na mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa mjadala mkuu hauna la ziada. Nilikuwa hapa na Saidi Miraji, huyu ni mchambuzi, lakini mimi na yeye tulikuwa hapa kwa pamoja kuangalia maridhiano ni nini hasa na tunapitaje kwenye hayo maridhiano kufikia maridhiano ya kweli Ambayo yataleta suluhu kwa Tanzania, kudumisha umoja na utulivu uliopo. Mimi ni Athmani Mihula, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kipindi hiki kukifanikisha mpaka na kufikia hapo ulipo, nasema asante sana, kwa heri, uwe na siku njema, endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia Mjadala Mkuu, uwe na siku njema.